Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.
Shariti inaenda wapi? Uzimani. Kule tulipokuwa njia nilipana sana na wanaokwenda ni wengi, lakini wanaenda wapi? Motoni. Ukristo ni njia pana, wenyewe mnaona hapa majuzi kati hapa Dar es Salaam palikuwa ni shughuli kupata hata hizi haisi hizi mitaani zote zinapeleka watu motoni kule Kawe, wakachomwe vizuri. Lakini mimi ndugu zangu Waislamu, ninaona Mungu amenipendelea sana, na yamkini kuna wengine walinihurumia, waliangalia hali za watoto, na mimi nikasema hivi, nimeamua mimi mwenyewe siwezi kusumbua watu, na kamwe sitapita kuomba watu wafadhili yetu wa kunisomeshea watoto huku niliko, hakuna. Hiyo nilikataa. Kwa nini? Kwa sababu safari ya imani ni ngumu sana. Unapoamua kubadilika, lazima Mungu mwenyewe ndiye atakaye kuangalia namna gani utaishi. Ndugu zangu Waislamu, mimi nimepita kuwasalimia. Kwanza ninashukuru Mungu sana, nimekuta huku kwa kweli mna upendo mkubwa sana. Yaani watu wa Zanzibar huku mna upendo mkubwa sana. Nimeona tangu jana hapa Sheikh akipambana namna gani nitapumzika pale mkoani. Kwa kweli mna upendo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mpo kwenye njia sahihi. Na tunamshukuru Mungu sana, akitaka kunyofoa watu kule ananyofoaga wanaojua Biblia. Wasiojua Biblia hawawezi kutoka. Kwa nini hawawezi kutoka? Kwa sababu wao wanadanganywa. Kule sisi tumesoma kitu kinaitwa theolojia, kumkamata mtu fikra zake. Chochote utakachomwambia yeye aamini kwamba wewe ndio umetumwa na Mungu. Ndio maana kule tuna uwezo wa kumfungia mtu nani mbingu, kwamba wewe kwa dhambi hii na kuandikia miezi 6, ikitokea umekufa mbinguni huendi. Yaani tumepewa mamlaka hiyo kule ya kuandikia watu madhambi. Sasa mwanadamu anamhukumu mwenzie, vituko vipo kule. Ndio maana kule ni rahisi ukisema kwamba leo Mungu ameniambia natakiwa mtoe 50 50, na watu watazitoa kwa sababu wamekamatwa fikra. Sasa kuna wakati tu Mungu anaona sasa hawa watanipotezea watu. Ndio maana tunachukuliwa watu kama kina sisi, tunaletwa huku, alafu sisi tupeleke habari kule. Kitabu hiki hakina mpinzani kwa sababu nimekiandika, nimekikopi kutoka kwenye Biblia. Yesu anasema nini kuhusu Uislamu? Na hiki wanachokiimba Yesu ni Mungu, sijui utatu. Hii Yesu amezungumza nini kuhusu yeye mwenyewe? Anasema yeye ni nani? Hiki kitabu kitatoka. Asanteni sana ndugu zangu Waislamu kwa kunisikiliza na kunipokea. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunasikia aliyekuwa mchungaji na sasa hivi ni ustaz. Takbir. Ni jambo la kushukuru.
Allahu Rabbi wal Islamu dini
Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.